الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا. أيها الأحبة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah zimwendee. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna budi isipokuwa kutoa shukrani zetu za dhati kwa muumba wetu Allah jalla jalaluh, kwanza kwa kutujalia kuwa ni Waislamu, na pili kwa kutupa nafasi na tawfiq ya kuja kutekeleza salatul jumu'a kwa wakati wake. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa wa suratul Baqara ametutajia watu sampuli tatu: almu'minun, almunafiqun walkuffar. Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia waumini, akatutajia wanafiq, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia watu waliokataa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala dhahiran wa batina. Na baada ya kututajia sampuli hizi tatu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa sifa tano ya kikundi cha kwanza alichotutajia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia alladhina yu'minuna bilghaib, as-sifatu al-ula, wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Hizi ndo sifa tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika aya hizi tukufu. Ningependelea leo biidhnillah tugusie sehemu ya sifa ya kwanza. Sehemu hii ya sifa ya kwanza ambayo ni al-imanu bilghaib, ni kuamini mambo yasiyoonekana, vitu ambavyo hatujawahi viona lakini tumeyakubali na kuamini bila shaka yapo, yalikuwa na yatakuweko, kama tulivyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake. Jambo hili ni jambo la al-imanu bilghaib, ambapo al-ghaib huwa kullu ma ghaba 'anil nasi wa lam yushahad, ni yote ambayo watu hawajawahi kuyaona, hawajawahi kuyashuhudia, min al-umam al-madiyah wal-mustaqbala, kutokamana na mambo yaliyopita za umma zilizotangulia na mambo ambayo tumeelezwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yajayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mengi aliyotueleza kuhusiana na umma zilizotangulia. Kuna mengi aliyotueleza kuhusiana na mambo yatakayokuja baada al-maut, kutokamana na mambo yatakayofanyika kwenye kabr, mambo ambayo yatajiri baada al-mahshar wal-ba'th, mambo ambayo yatajiri katika janna au nar. Haya yote ni katika mambo ya ghaib aliyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalul imani bil ghaibi ayuha al-ahibba, hatua ya kwanza kabisa ya kuamini ghaib ni al-imanu billahi jalla jalaluhu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake njema. Na hiyo ni kwa sababu waumini Waislamu hawakubahatika au hawakupewa nafasi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi dunya, lakinnahum yaqinan biidhnillah Wataweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fil janna, wataweza kumuona Allah katika janna. Na hili ndilo tungependa kukumbushana leo, na namna ahlus sunna wal jamaa hawana shaka nalo kabisa ya kuwa almu'minun sayarawna Allah jalla jalaluhu fil janna, wa nas'alu Allah an yaj'alana minhum, ya kuwa waumini waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala watamuona Allah katika janna. Na nilipendelea kuchagua somo hili la leo kwa sababu ndugu yetu jazahullahu khairan katika khutba iliyotangulia alitupa hatua mbalimbali, alitupa mambo mbalimbali ambazo Muislamu anaweza akayafanya na yakampata yeye kuweza kupata nyumba katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ma hiya a'zamu ni'ma, ma hiya a'zamu mut'a allati yajiduha almuslimu fi jannati llah? Starehe kubwa zaidi, neema kubwa zaidi, zawadi kubwa zaidi atakayopewa Muislamu wa kiume au wa kike katika janna ya Allah ni ru'yatillah, wa dhalika, na hayo tunayapata katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika aya mbalimbali ya kuwa waumini watapata nafasi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema katika suratul Qaf, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, humo wanacho kila watachokitaka na sisi tutawapa zaidi. Alulama au hata sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakiwemo Ali bin Abi Talib na Anas bin Malik radhiyallahu anhuma, wanasema kuwa almazid huwa ru'yatullahi jalla jalaluhu fil janna. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha kuwa neno almazid maana yake ni kumuona Allah jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Hadithi ambayo katika Sahihi Muslim imepokewa na Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, ghafla akawaambia ya kuwa idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa janna ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku zawadi hii kubwa ya kuingia janna, watakapoingia janna wakaonja raha ya janna, wakajistarehesha ndani ya janna na wakajihisi ya kuwa wametosheka, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, je, niwaongezeeni? Watashangaa, watasema ya Allah, alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljannata wa tunajjina 'anil nar? Watasema ya Allah, ni yapi tena ya ziada? Je, haukufanya nyuso zetu zikang'aa? Je, haukutupa janna ya Allah na ukatuepusha na moto wa jahannam? Kwa sababu huko ndo kufaulu kukubwa. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Huko ndo kufaulu kukubwa. Wao wanahisi wameshafaulu, washapata yote wanayohitaji. Wanashangaa, wanasema ya Rabbana, ni yapi tena ya kutuongezea? Fayakshifu alhijabu an wajhihi, Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa pazia, wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala live, na inawasahulisha neema zote ambazo walikuwa ndani yake, neema zote za hur, neema za anhar, neema ambayo utafikiria na ambayo hata uwezo kuyafikiria, neema zote walizokuwa wamepewa kwa kumuona tu Allah subhanahu wa ta'ala, inawasahulisha yote ambayo walikuwa ndani yake, na wanajihisi ya kuwa hawajawahi pewa jambo, hawajawahi pewa neema zawadi kubwa kuliko waliopewa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie kuwa ni miongoni mwao. Tunapoona ndugu zangu ukubwa na umuhimu na value ya zawadi hii watakaopewa ahlul janna ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo tutatambua dhiki na adhabu kubwa inayowangoja waliomkataa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa wao hawatapewa nafasi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu pale mbeleni kabla ya kuendelea, Mtume alipotolea masahaba ile hadithi, kisha akawasomea qauluhu ta'ala, lilladhina ahsanul husna Wa ziyada. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafsiri ziada kumaanisha kuwa ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hii ndo zawadi watu wa janna inawangoja, basi waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala hawana bahati, kwa sababu kuna zawadi kubwa, kuna neema kubwa ambayo haiwezi linganishwa na neema nyingine fi dunya wala fi akhirah, ambayo hawatapata nafasi ya kuweza kuipata. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo hivyo, hakika wao siku hiyo watazuiwa na Mola wao, watawekwa mbali na Mola wao, hawataweza kumuona Mola wao jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah asema, kwa kuwa hii aya inathibitisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatawapa nafasi waliomkanusha na kumkana ya kumuona, vivyo hivyo ni dalilun wadhihun ala anna almu'minina yarawnahu fi ridha, ya kuwa hii aya inatoa dalili ya wazi ya kuwa Waislamu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Allah atakuwa anaridhishwa na wao jalla jalaluhu. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake asema, wa hadha alladhi qalahu ash-Shafi'i fi ghayati al-husn, asema maneno haya aliyosema Imamu Shafi'i ya kuwa aya hii pamoja na kuwa yasema kuna watakaozuiwa kumuona Allah, Imamu Shafi'i akastadil nayo ya kuwa ambao Allah amewaridhia wataweza kumuona. Asema Imam Ibn Kathir, wa hadha alkalamu fi ghayati alhusn, ya kuwa maneno haya ni mazuri sana kwa sababu inatoa mafhumu ya aya, kama dalla alayhi mantuqu qawlihi ta'ala wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo dalili za kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika janna ni nyingi tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, vile vile Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa hadithi nyingi, ametueleza mengi kuhusiana na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari wa Muslim ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa na watu miongoni mwa masahaba zake, na hii ndio ilikuwa pupa waliokuwa nayo masahaba, kwa sababu washazungumza na Allah, washahisi ladha ya kuongea na Allah, ya kuwasiliana na Allah na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobaki walitamani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama yalivyokuwa hali ya Nabii Musa alayhi salam alipoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mlima, akazungumza na Allah, akasikia sauti ya Allah, akasikia raha ya kuwa karibu na Allah, akamwambia Rabbi arini anzur ilaik. Ni kuwa alipatwa na shauq, alipatwa na hamu, alipatwa na ile yani furaha ambayo ama raha katika nafsi yake, akataka hii raha iongezeke kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, anara rabbana yawma alqiyama, je, tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa mifano yaliyokuwa wazi. Anawaambia, je, usiku ambao mwezi unang'aa, mwezi wa 15, 14, mwezi umekamilika na unang'aa, je, huwa mnashindana na kugombana na kusukumana kuona mwezi? Wakasema la. Akawauliza, je, ikiwa jua ya waka hakuna mawingu, je, mwasukumana na kukimbizana kuona mwezi? Wakasema la. Akawaambia, vivyo hivyo mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kumuona Allah halina shaka, wa biidhnillah sanara rabbana subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine au hadithi nyingine vile vile fi sahihain, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, anauona mwezi na vivyo hivyo anawaambia alivyowaambia pale nyuma ya kuwa je, mnasukumana na kugombana kuona huu mwezi? Wakakana. Akawaambia vivyo hivyo mtamuona Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku sikufananisha mwezi na Allah subhanahu wa ta'ala, si kinachoonekana ndicho kinachofananishwa, bali ni kuona kwenyewe. Ar-ru'ya, at-tashbihu fi ar-ru'ya walaysa tashbihu al-khaliq bil makhluq, ta'ala Allahu an dhalika 'uluwan kabira. Ndugu zangu, ikiwa hii ndio neema kubwa ambayo inatuongoja na ni jambo ambalo kwamba kama tulivyotangulia kitabu cha Allah, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ulama wa Kiislamu katika maandishi yao, katika mashairi walioyatunga, Yote wametuthibitishia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana. Tuchukue mfano wa wawili watatu. Tukianza na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika aqida al-Wasitiyya asema waqad dakhala فيما ذكرناه وقد دخل أيضا فيما ذكرناه من الإيمان به وبكتبه ورسله الإيمان بأن المؤمنين يرون ربهم يوم القيامة يرونه عيانا كما يرون الشمس صحوا ليس دونها سحاب وكما يرون القمر ليلة البدر لا يضامون في رؤيته يرونه سبحانه وهم في عرصات القيامة ثم يرونه في الجنة كما يشاء الله. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam, asema kuwa Waislamu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala na hata watamuona wakiwa katika ardhul mahshar, na tena wamuone ndani ya janna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile anasema Sheikh al-Islam fi al-lamiyati al-mansubati ilayhi walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu, ya kuwa hakuna shaka ya kuwa mu'minun wataweza kumuona Mola wao subhanahu wa ta'ala. يقول ابن أبي داود رحمه الله: وقد يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. Haya ni maneno anayosema na kuwajibu wale ambao wanakataa ya kuwa Allah hataonekana, na akistadil na hadithi tuliyotangulia kusoma ambayo ni hadithi imepokewa na Jarir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Vile vile Imamu Tahawi rahimahullah asema kuwa waruyatu haqqun li ahli aljanna bighairi ihatatin wala kayfiyya kama nataqa bihi kitabu rabbina wujuhu yawmaidhin nadira ila rabbiha nadhira wa tafsiruhu ala ma aradahu Allah ta'ala wa alima ila akhir ma qala rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo zawadi hii ndugu zangu, katika aqida ya ahlus sunnati wal jamaa hakuna shaka ni haya yanayokusubiri mbele ya Allah. Majukumu yetu ni yapi ambayo tunafaa kuyafanya? Ni lazima Muislamu ahakikishe tauhid katika maisha yake, kwa sababu tauhid ndiyo ufunguo wa janna. La ilaha illa Allah ndiyo ufunguo wa janna. Lazima Muislamu ajue tauhid ni nini, ajue kinyume cha tauhid ili aweze kupata ufunguo huu. Baada ya ufunguo, ni lazima Muislamu aitengezee meno ufunguo ambao amepewa na Allah ili uweze kufungua. Wa asnanu hadha almiftah arkanu alislami wa ghayriha min shara'i alislam, ni arkanu alislam ambazo tunazojua tukianza na swala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi tuliyotangulia kusema, anawaambia masahaba zake kuhusu kumuona Allah, kisha anawaambia fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Mtume anawaambia basi ikiwa mnataka kumuona Allah na mmepata hamu ya kumuona Allah, basi msishindwe kuswali sala ya kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, yani salatul fajr wa salatul asr na sala zingine kwa ujumla. Ikiwa ndugu yangu umehamasika kumuona Allah, jiulize nafsi yako, uhusiano wako na sala zako iko vipi? Salatul fajr asubuhi ya leo uliiswali wapi? Uliiswali lini? Ikiwa utaweza kuyajibu haya maswali na uone katika njia ya Allah, fahani'an laka thumma hani'a. Kwa hivyo ndugu zangu, hatufai kushughulishwa na chochote. Tunaishi katika zama ambazo vishawishi ni vingi. Tunaishi katika zama ambazo yani almawazinu taghayyarat. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun sabiqu ila alkhairat wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa ghayriha min alayat. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kushindana kwa mambo ambayo ni ya akhirah, kisha anatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usisahau sehemu yako ya dunia. Lakini leo mambo yamebadilika, vita vyetu, ugomvi wetu, ushindani wetu iko katika dunia, na tunaona yale mambo ambayo yanatendeka kando kando yetu. Kwa hivyo Muislamu, uwe mwanasiasa, uwe mwanahabari, uwe mwanazuoni, uwe mwanafunzi, uwe mfanyabiashara, kuwa utakayekuwa, lakini kumbuka ya kuwa majukumu yako ni kumridhisha na Allah, na una date na Allah fil janna ili uweze kumuona. Wala yati dhalika bitamanni wala bitahalli.
Kuwa utakayekuwa ndugu yangu, kun man shi'it, kuwa utakayekuwa, lakini tambua na kujua ya kuwa kuna mwingine ambaye alikuwa position yako na labda alikuwa amebobea zaidi kukuliko. Ikiwa wewe ni katika field yoyote, jua ya kuwa kuna mtu alikuwa amebobea kukuliko, akitajika kukuliko, lakini alipoondoka tu duniani naye akasahulika, ni yeye na amali yake mbele ya Allah. Kuna viongozi wengi waliokuwa wakutajika, wenye ushawishi mkubwa katika mujtamaa, lakini waliondoka, na baada ya kuondoka ni wao na amali yao katika kaburi zao, na kesho mbele ya Allah ni wao na amali zao. Kwa hivyo chochote unachokifanya leo katika dunia yako isikughurishe, isikushughulishe, isikutoe katika majukumu yako, isikufanye wewe kukosekana unakotarajiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isikufanye wewe kuyafanya mambo ambayo hutarajii kuyafanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotuambia moja katika salaf ya kuwa al-aqilu man itta'adha bighairihi, tuchukue kwa mazingatio kwa waliopita. Leo hata sikufariki, pamoja na kuwa tunaishi katika zama ambazo mautul faj'ah imekithiri, sudden death ni kila siku. Msikia fulani tulikuwa naye asubuhi ashazikwa, mata fulan wa dufina alan. Kila siku haya ndo tunayasikia. Watashhadu kulla yawmin dafna khillin kaannaka la turadu lima shahidta. Tunayasikia mambo haya yote, lakini tumeghafilika. Na mautul fajaa si mauti tu, bali hata watu kupotezwa. Kila leo tunasoma kwenye jarida letu, tunasikia katika family za Kiislamu fulani haiko, haonekani, na hivyo ndio mwisho wake. Mambo haya yote yanaweza yakampata yoyote katika sisi. Ndio maana Muislamu anafaa kuishi katika al-istidad kama alivyotunasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hayo. Jambo la mwisho ndugu zangu, tukumbushane, ni mwezi ambayo tuko ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala madda lana al-umr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa umri, ametupa muda, tumeweza kuona mwezi wa Shaaban tunapoelekea kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha na kufaidika katika mwezi huo insha Allah. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiupatia attention makhsus, alikuwa akiupatia umuhimu makhsus. Mwezi wa Shaaban ni mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza atuambia ya kuwa watu hughafilika, watu hurelax, watu wametoka katika mwezi wa Rajab wakielekea Ramadhan. Kwa hivyo watu wamejitahidi katika Rajab kuwa ni min ashhuril hurum, wanapoelekea Ramadhan wana relax ndani ya mwezi wa Shaaban, hawajitahidi hivyo katika ibada. Mtume akatuambia ni shahrun yaghfulu fihi nnas. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia ni mwezi ambao amali za wanadamu zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, sikuoni ukifunga sana katika miezi zingine kama vile unavyofunga mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kuwa ni mwezi ambao watu hughafilika na ni mwezi ambao amali za wanadamu hupelekwa kwa Allah. Kwa hivyo mimi ningependelea amali zangu zipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nimefunga. Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja alisikika akisema baada ya kuulizwa kuhusiana na kufunga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban, Aisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sehemu kubwa ya Shaaban, bali alisema kana yasumu shahra kullah, alikuwa akifunga mwezi wote wa Shaaban. Kisha akatafsiri akasema alikuwa anafunga sehemu kubwa ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo hii ni kutuhamasisha ya kuwa sisi vile vile hata kama haukuwa unafunga mwaka mzima saumu za sunna, hata kama haukukuwa na ile hamasa ya kuweza kufunga, lakini jua mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tusighafilike. Na moja katika ibada bora ambazo Muislamu anaweza fanya ni ibada ya kufunga saumu ya sunna katika huu mwezi wa Shaaban, hasa kwa wale ambao wanadaiwa.
Iwe ni ndugu zetu au dada zetu ambao bado wana saumu za faridha, hii ni fursa ya kuweza kulipa saumu zetu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na twajua vile vile kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikika akisema ya kuwa idha ntasafa Sha'ban fala tasumu, ya kuwa inapofika nusu ya pili ya Shaabani basi msifunge. Ulama rahimahumullahu ta'ala wana aqwal mbalimbali katika kuisahihisha hadith na vile vile katika kuisherehesha na kutuelewesha hadith kwa wale ambao wanaisahihisha. Lakini zubdatul qawli wa khulasatuhu ni kuwa hadithi hii haimzuii Muislamu kufunga katika nusu ya pili ya Shaaban. Hadithi hii ni kwa yule mtu ambaye anataka kufunga akihofia labda Ramadhani inaweza kuwa imeanza na watu hawajui. Kuna watu wana wasiwasi kupindukia. Mtu anajiambia kuwa ai, leo ni tarehe 1 au 2 Shaaban, labda ni tarehe 10, who knows. Kwa hivyo anaamua kabla ya Shaaban kumalizika, ana assume labda Ramadhani imeanza, aanze kufunga. Hii ni explanation ambayo imetolewa na baadhi ulama. Lakini kufunga 10 ya mwisho, ikiwa ndio Muislamu amepata nafasi ya kufunga 15 ya mwisho, ndio amepata usawa wa kuweza kufunga, ndio amepata nafasi kazini, au alikuwa anadaiwa saum, ndio amepata nafasi ya kufunga, basi ulama rahimahumullah wanatuambia ya kuwa hakuna ubaya ikiwa Muislamu ataamua kufunga katika nusu ya mwisho ya Shaaban. Lakini kilichokatazwa kufunga ni yaumu shak, siku ya mwisho au siku mbili za mwisho za Shaaban, mtu akiwa anasema haijulikani kuwa ni Ramadhan au ni Shaaban, ndio Muislamu anafaa kujiepusha. Hata kwa mtu ambaye alikuwa akifunga saumu Daud au saumu zake za sunna, itakuwa hakuna ubaya akiweza kufunga katika siku hizo. Kwa hivyo dada zetu labda au ndugu zetu ambao wanadaiwa saumu, mna fursa, mna mwezi mzima takriban ya kuweza kulipisha saumu zetu ambazo ziliweza kutupita. Kuna baadhi riwayat ambazo zimepokewa ambayo zinazungumzia kuhusiana na nisf lailatin nisf min Shaaban. Hapa ulama rahimahumullahu ta'ala vile vile almuhaddithun wanatuambia ya kuwa aghlabu ya hizi hadithi au zote ambazo zazungumzia kuhusiana na fadla ya usiku wa nusu ya Shaaban hazijasihi. Hata kwa wale ambao wanazikubali ahadithi hizi, wanakubali ya kuwa haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kwa masahaba zake, wala kwa wema waliotangulia katika qurunul mufaddala, ya kuwa walikusanyika usiku wa nisfu min Shaaban, wakasoma dua fulani pamoja, wakaswali sala fulani pamoja, wakasoma sura fulani fulani kwa nia fulani fulani. Mambo haya yote hayana msingi katika Uislamu, bali usiku huo ikiwa Muislamu ataamua kujifanyia ibada, ahlan wa sahlan, lakini lam yathbut an nabii wala an ashabihi wala an ahli alqurun almufaddala wa hum khairul qurun. Na laila ambayo ni al-laila allati yufraqu fiha kullu amrin hakim, ambayo imetajwa katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hadhihi al-laila hiya lailatu allati unzila fihi al-Quran wa hiya al-lailatu allati hiya lailatul qadri binass al-Quran. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr shahru ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Kumalizia ndugu zangu, tumekumbushana leo neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia katika janna yake. Tujizatiti, tujitahidi tuweze kuipata neema hii. Jambo la pili, tumekumbushana ya kuwa tunaishi katika zama za ghafla. Muislamu hafai kughafilika wala kushughulishwa na chochote anachokifanya kumtoa katika concentration yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho ambalo tumekumbushana ni kuhusiana na jambo la shahru Shaaban, ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuweza kufaidika nayo na kuweza kufunga katika huu mwezi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah kwa kila mwenye matatizo amuondolee. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiye na kazi Allah ampe kazi ya halali, mwenye biashara zake Allah subhanahu wa ta'ala amtie baraka, ambao hawana nyumba ya raha Allah subhanahu wa ta'ala awasuluhishe na awapatie sakina. Watoto wetu Allah awasuluhishe, na Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salimina aminin. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.